Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kawaida kabla hatujaanza darasa tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atutatulie matatizo, atuondoshee dhiki, atuondolee shida, atukidhie haja zetu, atuponyee magonjwa wetu, atupe afya na uzima, aturahamu, atustiri, atusamehe dhambi zetu, atutakabalie mema yetu, atupe kila la kheri na kila amali ya kutuweka karibu na yeye atuweke karibu nayo, na kila amali ya kutuweka mbali na yeye atuweke mbali nayo. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Kwa mnasaba kuwa tuko katika kuelezea tukio la al-Isra na Mi'raj, yani safari ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kwenda Isra na Mi'raj. Naam, kutakuja masala, kwa nini mwaelezea hii safari kwenye Rajabu? Je, Mtume alisema sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba mimi nilipelekwa Rajabu? Hamuoni mahusisha jambo katika dini? Mimi nataka niwajibu, niwape jawabu unapoulizwa au ukiwa unajiuliza wewe mwenyewe. Kuelezea tukio lolote katika dini halihitaji kuambiwa haya elezea, na kuhusisha chochote katika dini hakikukatazwa madamu hujasema kwamba mimi nafanya wakati hunu na haifai kufanya ila wakati huu. Sijui mmenifahamu hapa? Yani mathalan, lau tufaradhie mtu ataka kufunga Jumanne peke yake, amehusisha hajahusisha? Mimi nazungumza na nyinyi. Mtu akataka yeye akaamua mimi nitafunga Jumanne tu. Kuna hadithi ilomwambia funga Jumanne? Haa. Kuna hadithi imekataza usifunge Jumanne? Haa. Nini ya hukumu ya mtu mwenye kufunga Jumanne peke yake? Akasema mimi bwana, nafasi yangu ya siku ya kuweza mimi kupata kufunga ni Jumanne. Je, huyu tutamwambia wewe wafanya jambo la madhambi? La, ila akisema haifai kufunga ila Jumanne, huyu tutamwambia hii haifai, tupe dalili kutoka kwa kitabu na sunna. Mtu amesema mimi nataka niswali kila usiku rakaa 30 sunna, basi mimi nataka kila usiku au kila usiku wa Jumamosi mimi nitasoma juzu 10. Kila usiku wa Jumamosi yeye asoma juzu 10. Iko hadithi someni juzu 10 Jumamosi? Lakini je, yeye amesema haifai kusoma juzu 10 ila Jumamosi? La, amechagua ndio nafasi yake. Sasa na sisi nafasi yetu ya kuzungumzia miraji ni hini, na wewe tukua yako. Hatujakwambia wewe wataka kuzungumzia miraji Disemba haifai, wewe wataka kuzungumzia miraji Ramadhani haifai. Sisi tumeona tufanye siku kama hizi, na wewe elezea siku utakayo. Almuhimu ni hili tukio liko, hakuna lafaa kuelezwa au halifai, lakini hakuna suala kwa nini uzungumzie Rajabu. Mimi nitakuuliza wewe, kwa nini nisizungumzie katika Rajabu? Wajua, usiniulize mimi hoja kwa nini ufanye. Wewe nipe hoja kuwa haifai kufanya, short and clear. Siku zote afanyaye haulizwi hoja ya kufanya, lakini akatazaye ndio atakiwa alete hoja kwa nini haifai. Mbona mtu la mahamri na bajia amemix, kwa nini ula mahamri? Kwa nini nsile mahamri na bajia?
Nipe wewe dalili ya kuwa haifai kumix kidheri, modhokoi, kwa sababu tumepewa ruhusa tufanye jambo lolote maadamu lile jambo lina kheri. Wafaalul khaira, kheri fanyeni. Je, kuelezea tukio katika matukio ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kheri ni shari? Lakini nyinyi mbona hamuelezi la Rajab? Tumekataza asielezwe wakati mwingine, wakati tukiwa sisi tutazungumzia katika Rajab, lakini na tukasema haifai kuzungumzia Isra na Miraji ila Rajab, hapo tutatakiwa ushahidi. Lakini la, sisi tumechagua Rajab na hatujakataza wala hatujasema haifai kuzungumziwa tukio hili ila katika mwezi wa Rajab. Wewe zungumzia mwezi utakao. Kwani mtu akizungumzia hivi sasa, akizungumzia masala ya hija, umwambia usizungumzie hija sasa, si wakati wa la. Yeye ataka kuzungumzia hija sasa, nazungumzie, na mwingine atazungumzia wakati atakao. Ubaya ni kusema haifai kuzungumzia masala ya hija ila wakati wa hija, tutakwambia tupe nasi. Haifai kuzungumzia Rajab, haifai kuzungumzia Isra na Miraji ila Rajab, tupe nasi. Lakini la, mtu amechagua tu kuzungumzia Isra na Miraji katika Rajab, wewe na wewe kusudia katika siku utakazozungumzie. Hili ndio lilikuwa la kwanza nataka nielezee. Pili, ahdathun fi tarikh alislam. Uislamu ulipokuja kama Uislamu, Uislamu ulianza baada ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yani siku Mtume alipotumilizwa akaambiwa sasa, inna arsalnaka shahidan ya ayyuhal muddathir qum faandhir. Sasa hapa Uislamu umeanza, na ndio tukio la kwanza la Uislamu lililopatikana ni kutumilizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukio la pili baada ya kutumilizwa Mtume kwa miaka 10 kulipatikana tukio la Isra na Mi'raj. Yani Mtume alitumilizwa akiwa na miaka 40, akapelekwa safari ya Isra na Mi'raj akiwa na miaka mingapi? 50. Tukio la tatu ambalo kwamba ni tukio nalo muhimu sana watu walielewe, haswa Waislamu, ni hadithatul hijra, tukio la kugura Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutoka Maka kwenda wapi? Kwenda Madina. Kwa hiyo Isra na Mi'raj ni tukio ambalo kwamba kubwa sana, lataka lieleweke na lielezwe na lisambazwe. Kwa sababu mbili za msingi. Sababu kwanza, ndo tukio muhimu kwake yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sababu ya pili, na mimi na wewe tuna mengi twayahitaji, haswa kwa zama hizi, tuyasome kupitia kwenye tukio kama hili. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitumilizwa aanze kuwalingania watu walioko Maka, na hakuna kitu kwa mwanadamu wa kawaida kama kuacha maalufat, kitu alichokizoea. Watu wamezoea mambo. Sisi tulipata tabu kule kwetu, kulikuwa kuna mambo yamezoeleka, mambo ya mabeni haya, kuwa na sherehe kuruke beni. Wanavyuoni watasema waseme, lakini kukiwa na shughuli, kukiwa na siasa, beni litaruka. Ni tabu. Utamwona mtu mashallahu mcha Mungu, lakini ikija siasa husahau zibula, husahau misikiti, husahau kila kitu, akaisoa katikati kukawa hiswi mbisi. Nini? Ni ada na mila wameizoea. Hakuna kitu kama kumkataza mtu kitu alichoinukia nacho na alichokizoea. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekuja kuwabadilisha watu min ibadati al-asnam ila ibadati llah, waate kuabudu majiwe Waate kuabudu masanamu, wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yataka uelewe, ni rahisi kwenda mahala kukumbusha. Nafikiri twafahamu kueleza na kukumbusha ni tofauti. Kukumbusha kwamba watu washaambiwa, wewe enda kuwafanya nini? Kuwakumbusha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitumilizwa baada fatratin min ar-rusul, baada utume umekatika kwa muda haupungui miaka 600. Is long time, yani ni muda mrefu sana. Miaka 600 watu hawajui mambo ya utume, hawajui mambo ya sijui kuna hili kuna lile, ila ni baadhi tu wale walokuwa kwao washishie dini ya kisawasawa na wana maalumati ya dini na wana hamu ya kupambana na huyo mtume ambao waliwahi kusikia kwa mababu na mababu na mababu kuwa kuna mtume atakuja, lakini wengine walikuwa hawajui. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitumwa kuja kama kuwaelimisha watu upya habari ya utume. Wengine katika akili yao ilikuwa wajua hakuna tena mambo ya mitume, watu ni waishi tu sasa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hikma yake akataka atumilize huyu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ije uje hunu utume wake iwe ni risala likulli zamanin wa makan, itasilihi kila zama. Hakuna jambo la dini useme kwa zama hizi halifai. Hakuna jambo katika dini useme kwa sehemu kama hii haifai, kwa sababu dini imetumilizwa kukurakibisha wewe na kurakibisha zama zako. Yoyote atakayekuzungumza jambo ambalo kwamba ni la kidini akasema lakini kwa mtindo wetu sisi halikubaliani, kwa mtindo wetu sisi haliendani, kwa wakati wa sasa haitakiwi. Nikupe kisa kwa ufupi tu. Siku moja kuna mzee alikuwa ameketi kwenye cafe point hizi, sehemu ya kunywa kahawa. Kwa bahati huyu mzee alikuwa hakuingia ndani, amekaa nje. Si kuna zile cafe nyingine kuna meza mpaka nje, kuna sijui hapa tuna zamani hapa alikuwa ziko pia, lakini zikapigwa pigwa grenda zikavundwa vundwa. Yani watu kuna wakati watu hawataki AC ndani, hawataki hewa ya ndani, wataka hewa ya nje, na wengine waraibu wataka na kuvuta nje mahala pako huwa kuna kivuli tu namna hii. Ala kulli hal, yule mzee akaja, kuna meza, kuna barobaro wawili wamekaa. Yule mzee akakaa kwenye ile meza, hawa mabarobaro wamekaa upande huu, yeye akaeka kiti, lakini akawaangalia barabarani. Manake ilikuwa akae awaangalie hawa, aipe barabara maungo. Akasema mimi nataka kuangalia kule barabarani. Kwa bahati kukapita mwanamke amevaa jilbab, amejistiri sitara ya Kiislamu, jilbabu la Kiislamu. Manake haya mashuga mengine hukustiri, lakini hukutangaza. Hustiri mwili lakini likamtangaza alolivaa, maana lina maua kila aina. Ikabidi watu badala ya kuangalia mwanamke mwanzo angalia yale maua, nakshi iliyoko. Yule mwanamke lakini ana binti wawili amefuatana nao, wamevaa kisasa. Wale mabinti wamevaa kiusasa, jinsi na top, watembea. Wale barobaro wakaanza kuzungumza, nafikiri huyu mwanamke si wa hapa mjini, hawa wanawake wa vijijini hawa, maana mavazi yake yamepitiwa na wakati. Hakuna tena mjini avaa mavazi kama haya. Haya mavazi ya mashamba mashamba, waonesha mwanamke mshamba huyo. Yule mzee hakutia hakutoa. Wale wakaingia katika mazungumzo yao kuzungumza. Yule mzee kama akawa amefanya kutegesha sikio. Wale wakaona mbona mzee sasa anza ufidhuli.
Mzee, mbona wewe watufanyia ujasusi? Akamwambia la, nataka tu nijue mwazungumza nini. Akakuta yule mmoja ana dairi. Yule mzee akamwambia, naweza kuona umeandika nini kwenye dairi yako? Akamwambia, wewe mzee, kumbe huna adabu. Yaani mwanzo atakuingilia mazungumzo yetu, haikukutosha tumekukataza, sasa wataka kujua mpaka kiliomo ndani ya dairi yangu. Akamwambia, kwani kuna makosa gani ukiniruhusu mimi nikaangalia hiyo dairi? Akamwambia, hii ni privacy yangu mimi, haya mambo yananihusu mimi, wewe hatakiani kuyajua. Akamwambia, sasa na mimi nitaka nikwambie kitu. Yule mwanamke vile le vazi alolivaa, lengo kustiri nini? Privacy yake. Wewe ni dairi tu hii, umekataa mimi nifanye nini? Niione. Sijakwambia vua nguo, nipa hiyo dairi tu, ni kitabu tu, nipa na mimi niangalie kidogo ndani, usema haya leo ndani haya, yani husu mimi, hayafai kuonekana na mtu mwingine. Kwa nini umetaka ule mama avae nguo za uchi, ile privacy yake iwe mbele ya watu? Wewe hutaki kuingiliwa kitabu chako, si mwili wako, lakini umetaka yule mwanamke avue buibui. Sijui mmenifahamu hapa? Akamwambia, na pia ujue lau mimi ukanipa kwenye hilo buku, anambia bosi, hebu angalia historia yangu iko sawa, utapata madhambi kwa Mungu. Lakini yule mwanamke lau akavua akawatia wanaume, haangalia ni free of charge, atakwenda kuulizwa, haulizwi? Sasa mshamba baina yeye na wewe nani? Wewe ulokataa privacy yako kunionesha mimi, ambao lau ukinionesha huna madhambi wala hutoulizwa kwa Mungu. Yule alokataa kuonesha privacy yake kwa watu ambao kwamba lao akionesha atakwenda kuulizwa mbele ya mahakama ya nani? Allah. Wewe muita mshamba, mshamba nani? Sasa umeona kuna watu hii dini wao waiona kwamba hii dini yafaa sehemu fulani, sehemu fulani haifai. La, hakuna jambo la dini lilokuja kwa nasi ya Qur'ani au hadithi, jambo kama hilo utaweza kutuambia hili halifai kwa zama za sasa, watu wote hufanya hivyo. Dini haiangaliwi watu wote, dini yaangaliwa dini. Dini haipimwi kwa mtu, dini hupimwa kwa dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtumiliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini challenge aliyoipata ni kali. Hakuna kitu kizito kama kuwaambia watu wafanye yanaofaa. Wajua mabaya ni rahisi kuyafanya, lakini mazuri ni mazito, na mabaya ni mazito kuyaata, na mazuri ni rahisi kuyafanya. Ule mzee alimwambia mwanawe, mwanangu, wajua wewe pepo kuingia ni bure, lakini moto hakuna moto wa kuingia bure, hakuna atakao kuingia motoni free of charge. Lazima agharamike. Hakuna kuingia motoni free of charge. Tembo mpaka ununue, bangi mpaka ununue. Hela naambia tasbihi utanunua? Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Umenunua? Masia mpaka ugharamike, dhulma mpaka ugharamike. Yani ukiangalia kila la kukutia motoni wewe lazima kuna expenses, na kila la kuingia peponi bure. Nenda msikitini kuswali. Nani ayao hapa akaambiwa hey, kuna kibenki pale usiingie mpaka utoe. Lakini nenda baa ukitaka kuingia mpaka ukate tikiti. Wewe ndio kufanya maasi na walipa. Sasa umeona moto ni gharama, pepo ni free, lakini watu wataka zile zile gharama watoe, na sallallahu salama wa afya, na cha free hawakitaki. Na kisha kila mmoja hataki kwenda huko, wewe mwambie bwana takulipia mimi. Wanilipia? Yaani wanilipia mimi kuingia motoni? Bwana mambo gani? Mungu asitutie motoni. Sasa wewe umekwenda kununua moto, Mungu asitutie yeye, tumeitia sisi wenyewe.
Mungu hamtii mtu. Wama dhalamahumullah walakinna nnasa anfusahum yadhlimun. Mungu hajamdhulumu mtu, ni mtu mwenyewe hujidhulumu. Hakuna la alikuwa mimi sitaki huyo Mungu amempeka ameenda rivers. Tena utavaa vizuri na utajiandalia na utatafuta perfume nzuri, wenda kwenye kuasi. Nasallallahu salamata wal afia. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipambana na challenge kali sana, lakini siku zote ukiwa wewe wapambana na mambo, yani wapambana na matatizo, ukipata msaada aina mbili, ile tatizo angalau huwa kidogo halijambo. Msaada wa familia wakasimama na wewe, na ndio ukaona hapa duniani watu wengi huizatiti. Wajua kuizatiti? Kiamu kuizatiti ni kujiproud, huifakhiri. Mmoja siku moja aliambiwa, siku hizi wewe mashallah kuona huizatiti. Sasa titi ni ziwa, yani huiza, yani hukataa. Akamwambia siwezi mimi, kitu cha kwanza nilopambana nacho ni hicho kwa mamangu. Ye yule amwambia kwa lugha ya Kiamu huizatiti, akafahamu kuiza ni kukataa, yani lakini kuizatiti ni kuifakhiri, hujiproud. Sasa hapa mara nyingi mtu huifakhiri, hujiproud na familia. Gusa uone wewe unijui mimi kina nani, si ndio? Wewe hujui mimi kina nani ha? Hujui jamaa zangu, hujui watu wangu. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha akatuambia katika Qur'ani, yauma yafirul mar'u, yule ambaye ukimkimbilia leo wamkimbia. Sijui mnafahamu Kiswahili? Kuna kukimbia na kumkimbilia. Kumkimbilia ni kumtapia mtu. Yule ambaye kwamba ulikuwa kwa duniani ukijigamba naye, wewe ngoja, wewe ngoja ndugu yangu aje utaona wewe. Lakini kiyama utamkimbia. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa sahibatihi. Kwa nini? Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun, kila mmoja rabi rabi nafusi. Tusijuane baba, mbali mbali ngoma. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia hapa duniani mtu akiwa na watu, Waswahili kwambia mtu ni watu. Yaani ukiwa familia yako ikisimama na wewe, kwanza wapata peace of mind, kujua mimi nyuma yangu nina watu wanisupport. Pili, mke. Angalia, kuna mitume wawili hawa walipata tabu sana, sababu ya msingi ni wake zao. Wa daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Lutin wa imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Wake wa mitume miwili hawa, mke wa Nabii Allah Nuh na mke wa Nabii Allah Lut. Nyinyi ketini mumsikilize huyo, si mkweli? Mimi naona muyu wa kweli kweli. Hebu mke aseme, kuna mtu ajua siri zako kama mkeo? Na ikiwa mkeo hajui siri zako, basi hamujaoana nyinyi. Ikiwa mkeo hajui siri zako nyingi, hamujaoana nyinyi. Manake wa haraka kujua siri zako wewe nyingi ni mkeo. Sasa mke wewe, vipi bwana, nabii huko mtume gani na wewe? Nyinyi keti akiwadanganya nyinyi. Huyu si mtume wa Mungu. Mungu akose mtume atume huyo. Umeona? Subhanallah. Yaani wewe huku ijikazana huonekane shekhe, huku mkeo huku ulesi shekhe chochote. Mke hatari. Mke hatari. Siku moja kulikuwa kuna shekhe mashallah, siku ya Ijumaa msikiti wake hivi mpaka watu wa Sarigoi wote huja kuswali hapa. Yaani ule msikiti wa Sarigoi pia huswaliwa kwa juma la hapa. Sura watu wanavyopenda hutuba zake. Sasa siku hiyo kwenye wanawake wampambana, waambia mashallah we mume wako hutuba zake nzuri, waume zetu wamwambia si hutuba zake, ninayemtungia hutuba nani? Ni mimi. Ule bila kao mimi sitomtungia hutuba hawezi kutoa. Ile hutuba ninayompangia ni mimi.
Ina maana hutuba yote zile maneno yote yale mazuri yatoao darasani ni mimi bwana, mimi ndo kupanga. Na mkitaka dalili angaliani Jumaa hii sitompangia hutuba. Ule mke ameketi siku hiyo Alhamisi usiku, ayua mume wake atakupanga hutuba, amwambia mume wangu, wayua lilioko, nataka talaka yangu. Mume ataka kupanga hutuba. Kwa nini? Basi tumeshachoka na wewe, taabani, sitaki hili wala lile. Kuna kupangika hutuba hapo? Mke mmesikilizana, hamuna vita, mmekaa kwa uzuri, wewe uketizie, wangojea mume mke akuetee chai, mke akuetee habari, ataka nini? Ataka talaka. Mume badala ya kuketi kutunga hutuba amekuwa, mke wangu tafadhali mche Mungu, numcha sana mi Mungu, lakini nataka talaka yangu. Basi mmechoka na wewe mmekustahimilia kutosha. Mume karai karai mpaka amelala sitting room kwa kurai. Alfajiri akitoka ambia we toka, lakini ukirudi huko urudi na nini? Talaka hapa, usiingie bila talaka. Mume uzunguka, hutafuta rai kwa huyu, maoni kwa huyu, maoni kwa huyu, kishtuka uona time zimekwenda karibia kwenda juma, mekuu yameangata majuba, meangata ndivyo sivyo, kiemba umekifunga sivyo sivyo, mepanda yule mimbari, hayui anene lipi, hajui anene kitu gani. Watu wote wameshangaa, unani huyu mume? Subhanallah. Kukawa sasa gumzo, ule khatibu miskini ametanganyikiwa. Sisi twamuelewa Sheikh Izudin darasa zake, sisi twamuelewa Sheikh fulani darasa, lakini darasa la leo hutuba yao sampuli sampuli, sijui imevuta bangi, si bangi ile, ile ni unga haswa, au kama bangi koko hakutoa. Sijajua tena watu watakuwa sasa. Ikawa story sasa. Kulikuwa kuna siku hiyo ya Ijumaa kuna kuhitimishwa kwa wanawake. Wanawake wakawasema, wallahi tumeamini, kumbe wewe na kweli maneno yako, wajua wewe kweli maneno yako tumeamini. Akawaambia yule mwanamke akamwambia, hangojani Jumaa ijao mtaona nitamtungia. Niliwaambia mimi yule nimtungiao mimi. Basi ule mume uketizie ndani hana raha. Mke akija akamwambia, mke wangu basi yaishe, nitakusamehe lakini kwa sharti. Sharti gani? Nataka hutuba ijao uanze kuipanga kuanzia leo. Sawa mke wangu, sawa, umenisamehe, sawa. Akapanga hutuba kuanzia Ijumaa mpaka Ijumaa ijao. Fikiria hiyo hutuba itakuwa nzuri kiasi gani? Akaja akatoa kipande cha hutuba, watu wakasema kweli. Hey, hey. Ndo Waarabu wakakwambia watu watatu, watu watatu huwezi kupata maoni kwa wao. Yaani wewe usiende kutukua maoni, mwambie bwana tafadhali nina ushauri nataka. Hawa watu wangapi? Mmoja alioshikwa na mkojo, mkojo umembana kweli kweli, mwambie boss kidogo nataka ushauri. Yeye atakwenda chooni, nataka ushauri. Ana ushauri huyo? Ukimuuliza nataka kuanzisha biashara, anzisha utakayo. Mimi mikojo imenibana hapa, wewe nataka ushauri, nataka ushauri. Ngoja mwanzo aende chooni. Mtu ameshikwa na haja kubwa au ndogo imembana, usitake ushauri kwake. Wa pili, muoga. Kisha nitaambiwa nani? Kisha itaambiwa alotoa ushauri nani? Mzee Hamid huko. Mtu wa pili nani? Huko. Hafidh, mtu wa pili nani? Hukumsikia pia. Mpe naye mai, maana yake alikuangalia wewe. Mtu wa pili ni muoga. Usitukue ushauri kwa mtu hawafi. Kwa nini usitukue? Kwa sababu wakati yeye hamu yake ikijajulikana ni mimi we. Ni yule aliotoa ushauri pale msikitini kusitiwe AC. Asimo. Muoga, lakini shujaa haogopi. Tena waambie akikwambia alikushauri mimi, lakini muoga, bwana nina ushauri, si ushauri tu nipe. Wallahi mimi hata sijui nikushauri nini. Sikuwa hajui, yua ogopa. Mtu wa tatu mwenye mke amemkoma hapa. Wajua maana kukoma hapa? Kama huyu usiombe mke akukome hapa. Kama huyu usiombe ukawa na mke akakukoma hapa. Mama yangu, mama yangu. Maziwa utaitamma.
Utakuja kuswali na leso hapa msikitini siku hiyo. Fanya matezo wewe. Mwenye mke, ye mke amempanda kitwani, hana mawazo, hana fikra. Umwambialo silo, ye haoni, huju, ye fikra yake vipi mimi na mke wangu tutafanya nini? Tutatatua matatizo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa sallam, Mungu alimpa bahati, akampa ami amsapoti kwa kila, kwa afia, kwa mali, kwa kila kitu. Alafu akampa mke ambaye kwamba matatizo yote yapata nje akija ndani anamuondolea. Ukitaka kumjua mke ni mke, ni yule wewe uje na matatizo ayabadilishe yale matatizo yawe ni faraja kwako wewe. Lakini usiombe Mungu, mke ukiingia hakuulizi ulonayo, hukueleza alonayo yeye, mama yangu. Badala ngaa kuulize hoko salama, hakuna neno, mambo yameenda vizuri. Mambo hayakwenda vizuri, sijali mume wangu, ndio maisha, inshallah taka vizuri. Mambo hayakwenda vizuri, na huku pia basi mambo ni hivyo hivyo, hayajenda vizuri. Sasa wataka tule nini na sasa na sisi? Mimi sijui lugha hayakwenda vizuri. Hiyo lugha utaijua wewe. Hapa mimi nataka kula, hapa mimi nataka kadhaa, hapa kuna harusi, hapa sijui kuna kijora, hapa sijui kuna kijiwe, hapa kuna kijabali. La ilaha illallah. Nde hakukaliki na ndani umekuwa kama mkate wa kijojo. Kuna mkate kule kwetu uitwa mkate wa kijojo, chini utiwa moto na juu katiwa moto. Unajua siku moja wengine waweza kumlaumu mtu kama umeona huu bwana hamo, si yeye, ni mambo matatizo alionayo. Shati uyue huyu mtu, usimhukumu tu, mbona vipi wewe bwana, mambo gani? Amuulize una nini, una tatizo gani? Siku moja bwana, mbao ilimwambia msumari, mbao hii nilimwambia msumari, msumari huniumiza, ingia taratibu wewe, ingia kwa ule msumari. Akamwambia usilaumu mimi, ni nyundo. Manake mimi huandikwa nyundo, sina budi nifanya nini? Niingie. Sasa mbao huilaumu msumari, lakini msumari una makosa. Msumari mwambia, ungejua hiyo nyundo nipigwayo mimi ungenisikia. Mimi huandikwa nyundo, na kila akiona haingii basi ubadilisha nyundo kubwa zaidi. Sasa saa ingine usimlaumu mtu, mwanzo jua pengine si yeye, ni huko nyumbani. Kuna watu yake wakitoka henda sampuli sampuli. Mimi kiswa kimenipata mimi Ramadhani hapa hapa tukitoka Shibu, mzee na Vespa amekuja kaniingia, mzee taratibu, naambia mwanangu ni hata umeona huu mfuko, nimenunua nguo, nimekwenda na mke wangu dukani, akanambia itaka hii nguo. Tukaenda nyumbani imekuwa sio hini, si hiyo, nimempeleka, mmekwenda kuirudisha, mmetukua nyingine, mmekwenda sio tena hini. Mimi sina raha, saumu zimenipanda, sukari ziko juu, umekuwa hupekwa kirudi, hupekwa kirudi, hata sijielewi, hata sijitambui. Sasa fikiria, angalia hali. Sasa ingine mtu mwanzo muulize ana nini. Wallahi hakuna kitu kama upate mke ametulia, mke ana umakini, mke hana tatizo, mke hana, yani mke ni kitulizo kwako wewe, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wajaala wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu, mupate peace of mind. Mtume sallallahu alayhi wa sallam akayapata haya mawili. Lakini Waswahili kuambia hakuna lenye mwanzo ila lina mwisho. Mwaka wa 10 wakaja wakafariki wote wawili hao, ambao hawa ndio walikuwa ni security kwake yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakafariki wote wawili, fariki ami yake na akafariki nani? Mke wake. Alianza mke akafariki na ami. Na wenyewe kufa hakuna sababu, kufa ni kufikiwa na wakati. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Amejalia katika huu ulimwengu kuna kitu chaitwa nidhamu sababia. Nidhamu asababia. Ni nini maana nidhamu sababia? Nidhamu sababia ni kulazimiana baina ya sababu na natija. Kwa maana wakati wewe simu yako ina laini, tarajia utapata nini? Network, si ndio? Ha? Kwa nini upate network? Sababu kuna nini ndani ya simu? Kuna laini. Wakati simu yako haina sim card, tarajia kutopata nini? Wewe maana simu yako ina network ni nini? Kuna sim card ndani. Ukitoa sim card, hii ndio natija. Sababu ya kupata network ni kuwa na sim card. Sababu ya kukosa network ni kuwa huna sim card. Wacha ile mambo kuna matatizo ya network. Network iko lakini wewe huna sim card, utapata? Kwa nini ukapata? Una sim card. Sasa hii yaitwa talazum shay'aini wujudan wa adam. Sababu ni kulazimiana vitu viwili. Kikipatikana sababu itapatikana natija ya ile sababu. Ikikosekana sababu haiwezi kupatikana natija ya nini? Ya sababu. Sababu ya wewe kupata samaki umeenda kufanya nini? Kuvua. Usipokwenda kuvua hupati samaki. Kwa hiyo sababu ya kuvua ndiyo natija yake ni kupata nini? Samaki. Kukosekana sababu ya kuvua ni kukosekana natija ya nini? Ya samaki. Sababu ya huyu ngamia kutoa maziwa ni kwamba amezaa. Kiwa hakuzaa hatoi maziwa. Tumefahamu? Sasa hii ni nidhamu Mwenyezi Mungu ameiweka katika dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba ulimwengu na mbingu zake na ardhi zake, akawaumba walimwengu, na katika zilioko ulimwenguni ni binadamu. Lakini huyu mwanadamu alimuumba kwa nidhamu ambayo kwamba hakuna yoyote atakayekutengeneza aweze kutengeneza kitu ambacho kwamba chaweza kucompete na mwanadamu. Hakuna. Yani wanazuoni watuambia miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu kwa binadamu ni yeye binadamu. Miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu kuonesha yeye ni Mwenyezi Mungu ni wewe mwenyewe tu binadamu, kwa kuwa wewe ni binadamu. Yahi, leo na kutengezwe ala itakavyokutengezwa haiwezi kufikia ala hii iliyoundwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hizo ala alozitengeza nani? Hela huu mwanadamu afikie amuunde mwanadamu, haiwezekani. Haiwezekani. Watatengeza mdoli, watamtia, lakini ameprogramiwa, hawezi kwenda out ya ile programu aloipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kwa mipangilio yake na uadilifu wake tumjue Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndiye musabbibul asbab. Subhanallah, hakuumba akatuata tu, la, akajalia katika ulimwengu kuna sababu, na zile sababu ndo zenye kutufikisha sisi kumjua Mwenyezi Mungu. Yaani kuna watu wamemjua Mwenyezi Mungu si kwa kusomewa Qur'ani, si kwa kusomewa hadithi, si kwa kuota ndoto, kwa hizi sababu zilizoko ndani ya ulimwengu akajua lazima kuna mwenye kupatisha huu ulimwengu. Kuna bwana mmoja alikuwa akisema al-atharatu tadullu ala al-masir, unapoona miguu, athari ya miguu, utajua hapa kuna mtu amefanya nini, amepita. Walba'ratu tadullu ala al-ba'ir, ukiona choo cha ngamia utajua hapa alopita nani? Ngamia. Ehe. Afasamaun dhatu abraji, mbingu zenye buruji.
Yani Mwenyezi Mungu asemaje? Wasamai dhatil, mbingu zilotengezewa zikaekwa na sayari, na sayari zile zikawa zina ndia, husikii kuna ajali imetokea, zenda vizuri. Wa ardhun dhatu fijajin, na ardhi yenye barabara ambazo kwamba ni pana. Ala tadullu ala alhakim alkhabir, hazidulishi tu kwamba hizi kwamba kuna mtu hakim ambaye ni khabir ametengeza kitu kama hichi. Yani hivi vitu viwe hakuna alovitengeneza vajiendea tu, la. Yani ukiangalia kiakili tu lazima utajua hapa kuna al-alimul khabir. Sayyidina Ali bin Abi Talib asema mimi nimemjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala binaqdhi al-azaim. Wewe panga ufanye jambo fulani, kisha sema basi. Nani alikwambia ufanye basi? Si umeamua wewe bana, mimi kesho nitaenda Nairobi, kisha useme mwenyewe basi ende tena. Alikwambia usiende tena nani? Si wewe mwenyewe. Mungu hataki uende. Sijui mmenifahamu hapa? Mungu hataki uende. Ingekuwa ni wewe ingekuwa no way, mimi nimepanga, mimi nimepanga. Lakini binaqdhi alazaimi, kwa kule kuwa mimi naazimia jambo alafu baadaye ghafla hakukutokea sababu, sikusikia kuna mivua kule, sikusikia sijui kuna nini kule, sikusikia mimi mwenyewe basi bwana twenzetu, mimi siendi tena, bwana wewe vipi umenifungisha mimi, mimi basi kuna nini basi tu bwana tafadhali, nitakulipia, twende kwa ndege, ni Mungu huyo, ndiye Mungu. Pili, thabatu al-ashya hasilun bitalazumi al-asbabi ma'a an-nataij, hivi vitu kubakia ni kule kulazimiana sababu na natija. Wa ila ingekuwa binadamu ashindwa hajui afanye vipi. Leo mwanadamu ajua ukiingia motoni utafanya nini? Ha? Utachomeka. Lakini ingekuwa hivi vitu kwamba moto mara huchoma mara thabatul ashya, hakuna moto usochoma. Uko moto usochoma? Hakuna baridi isobaridisha. Iko baridi haibaridishi, itakuwa haifai kuitwa baridi hiyo. Maana ukiingia mahala baridi wewe uhisi nini? Usikie baridi, uteteme. Ukiingia mahala ni joto, kuna moto, usikie nini? Joto. Hii ni yaitwa thabatul ashya, vile vitu kustick. Kila mmoja ajua kwamba anwaye sumu natija yake kufanya nini? Kufa. Ushawahi kumwona mtu kwa kwambia bwana nasikia alikuwa taabani, lakini nikanwa sumu bwana, alhamdulillah niko sawa. Ha? Alo sawa akinwa sumu ufanya nini? Ya muko. Alo sawa mzima akinwa sumu ufanya nini? Hufa. Hii ni thabati. Imelazimiana kwamba sababu ya kufa ni kunwa sumu. Anwaye sumu natija yake ni kufanya nini? Kufa. Ingawa hakifi kitu ila kwa wakati wake, lakini Mungu ameweka sababu. Ndipo pale ukasikia hakuna mtu binadamu yoyote umwambie bwana muyo Sheikh Izzuddin metuata, atakuuliza alikuwa na nini? Si ndio? Ndio, sio? Kila mtu atakuuliza alikuwa na nini? Kwani alikuwa na nini? Kwani afahu na nini? Si alikuwa na roho? Kufa ni kutoka nini? Roho. Alikuwa na roho imetoka. Lakini twataka ile sababu. Ambiwe sukari, alhamdulillah sina sukari. Pressure, alhamdulillah sina pressure. Nini? Basi wakati. Lakini lazima litazengewa. Miskini alikuwa mzima. Utoa darasa. Uko kwenye swala, mesujudu ule. Alhamdulillah. Nini? Mipangilio ya Mwenyezi Mungu amejalia ili sisi tujue kuamiliana na hizi sababu. Ujue mimi nikifanya hili litanipa natija kadhaa, na nikifanya hili.
Na nikifanya hili natija yake ni kadhaa, kwa sababu Mungu ameweka talazum, kulazimiana. Sijui masema nini kizungu, kulazimiana. Yani kulazimiana manake ukifanya hili natija yake lazima itokee hili. Kuna ingiao kwenye maji asirowe, manake ukiingia kwenye maji tarajia utatota, ndio sio? Ndio kulazimiana. Natija ya kutota ni kwa wewe ulisababisha kuingia kwenye nini? Hutaki kutota, usiingie kwenye nini? Maji. Kwa hiyo lao ingekuwa hakuna vitu kama hivi, ulimwengu ungekuwa ni ulimwengu wa fujo. Lakini leo wajua, mtu akichezea moto utamchoma, akichezea kisu kitamfanya nini? Kitamkata. Umeona? Ukichezea spaki itakufanya nini? Unaambia bwana, hebu nifunge na waya za spaki. Ha, tia kwenye plug. Ha, washa, nitakuteza kidogo. Utakuteza, utakwenda teza huko. Ajua akipigwa na shoti huyu atafanya nini? Atakwenda tu. Na sisi Waislamu, hapa nisikizeni vizuri, maana kuna watu hupotea hapa. Sisi Waislamu twatakiwa hizi sababu la nuatilha. Usiseme mambo apangao nani? Mungu. Mimi bwana sina haja kufanya kazi, sina haja ya kutoka, sina haja ya kuswali. Mungu akitaka mimi kunitia peponi tanitia tu, atakutia motoni baba. Ameweka mmoja katika sababu ya wewe kuingia peponi ni kumtii, ni kumwabudu. Sema mimi sitaki sababu. Moja katika sababu alizoziweka Mwenyezi Mungu ni kwamba famshu fil ardi, famshu fi manakibiha wakulu min rizqihi, nendeni katika maungo yake ya ardhi. Aya nyingine akatwambia fasau ila dhikrillahi, inena ile aya fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtaghu, tafuteni, shati utafute. Mbona tusikae sisi? Ngoja, ile aya imetuambia fa idha qudiyati salatu, mkimaliza swala, manake sisi tulikuwa kwa wapi? Kwa Mungu. Ukiswali wewe uko kwa nani? Mwenye riziki nani? Ilikuwa siteremkie hapo hapo, lakini mwenyewe Mwenyezi Mungu ambaye fa idha mkimaliza kuswali, fa idha qudiyati salatu fantashiru. Ehe, twende wapi? Wabtaghu min fadlillah, manake tafuteni riziki sasa. Umeona? Mungu ataka tuheshimu sababu, lakini hataki tutegemee sababu. Kuna vitu viwili tofauti. Kuna kuiheshimu ile sababu kwa kuifanya, lakini usiifanye ndiyo tegemeo. Yaani tegemea sababu kama kwamba haiwezekani kufanyika jambo lolote bila ya sababu, lakini mtegemee Mungu kama hakuna sababu. Sijui mmenifahamu hapa Kiswahili? Wewe mtegemee Mungu kama hakuna sababu. Yaani ni Mungu tu, nitoke nisitoke, ni Mungu ndo mwenye kunipa. Lakini isimamishe sababu kama kwamba bila sababu huwezi kupata. Lakini hakika kupata si kwa sababu, kupata ni kwa kufanya nini? Ni kwa kufanya nini? Kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mwenye kutegemea sababu peke yake, huyu amemshirikisha Mwenyezi Mungu. Sema bwana, haiwezi, huwezi ulimwengu huu huwezi kula kama hufanyi kazi. Waweza ukala bila kufanya kazi, lakini ni aghlabu kwamba mara nyingi alao afanyao kazi ndio hupata kula. Lakini baada ya kuelewa hizi sababu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ataka kutwambia, jamanini, mimi nimeweka maelezo ya sababu. Ni muhimu binadamu aheshimu sababu, lakini saa ingine mimi nafanya matendo kinyume na tabia ya sababu. Tumesema sababu ya mtu kuchomeka ni kwamba alichezea nini? Moto. Lakini mtu aweza akaingia motoni na aingia motoni ufanya nini? Lakini aloweka sababu ya moto kuchoma nani?
Aliweka sababu mpaka ule, kwani ule moto huchoma wao wenyewe au ni Mungu amewapa power ya kuchoma? Ni Mungu amewapa power ya kufanya nini? Ya kuchoma. Kwani yale maji huzamisha ni yeye wenyewe au ni Mungu ameyapa power aingiao bila kuogelea atafanya nini? Atazama. Lakini Mungu atwambia mimi saa ingine hubadilisha nidhamu ya hizi sababu, ya kuwa kuna baadhi ya mambo yenda kinyume na sababu. Nabii Allahi Musa mezaliwa, metiwa kwenye maji akavuka. Firauni na ndevu zake alizama. Wakuzama nani baina hawa wawili? Mtoto mdogo wa kunyonya na jitu zima na mazima yake, hili likazama na huyu akafanya nini? Maji ni hayo hayo, huyu ameokolewa, huyu akazamishwa. Mimi ndiye yule yule ambaye kwamba nilouambia moto atezeao akutezeao mchome. Waswahili hukwambia mtoto akililia wembe mfanyeni mpe, ukimkata unikata, ulikuwa unataka kufanya nini? Kupapase? Mtu amelilia Waarabu kwambia ati akhaka tamra, mpe ndugu yako tende, fa in aba fajamra, hataki mpe kando, atapata kujua hapo. Mimi nimekupa tende bado na jeuri jeuri, ashika kala moto ile. Ai moto ulikuwa unataka kufanya nini sasa? Sasa huu moto ulikusanyiwa Nabii Allah Ibrahim. Moto alikusanyiwa nani? Na moto kawaida ufanya nini? Na Nabii Allah Ibrahim bwana ali subhanallah. Ya akhi, hakuna watu wakikosa imani. Walikusanya kuni siku kadhaa, hukusanywa kuni atakuchomwa mtu mmoja, kuni nyingi, manake hakuna kubahatisha, taka achomwe, achomeke, achomeke. Na Mungu ni Mungu, ilikuwa aweza akamfanya Nabii Allah Ibrahim kama Nabii Allah Isa, walakin shubiha lahum, akamleta mtu mwingine na sura za Kiibrahimu. Ibrahimu akamtukua akamchoma, wakaona amechoma Ibrahimu, kumbe hata siye. Kwani Mungu hawezi? Hivi sasa mimi akanifanya sura zangu fanana na Hashim? Mungu haweza. Lakini huyu huyu Ibrahim. Pili, Mungu hawawezi wale walotumwa kwenda kumshika Ibrahimu wakaparalyze wote. Wewe utakwenda tena ukitaka kumpeleka mkono wa kwanza ameparalyze, wa pili ameparalyze, wa tatu atakula kona. Ndio sio? Tupo. La tatu, Mungu alikuwa aweza, jamaa amekusanya kuni wameziwasha, Mungu ateremshe jai. Unajua maana jai? Vua, kuteremke vua kweli kweli. Nyi fanyeni. Fanyeni. Kwani huu moto nyi uona? Kwa sababu moto uchoma. Moto uchoma ni mimi niliweka sababu ya kuchoma. Mimi naweza kubadilisha sababu ya kimaumbile. Subhanallah. Angaliani Mwenyezi Mungu. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu. Si nyinyi mwaona moto kawaida akiingiao motoni huchomeka, kuna kingine kitaingia motoni na kisichomeke chochote. Subhanallah. Tena wakamtukua wakamtia. Mungu alivyokuwa ni Mungu, akauambia ule moto, ya naru, e moto, kuni, kuwa wewe bardan. Mwanzo usiwe joto, hakuna joto. Wewe uko motoni lakini wahisi kama ulioko kwenye AC. Tena kila baridi si nzuri. Kama leo Manchester ushuka mai kweli kweli, waulalamika watu wa Manchester kweli kweli, mvua, baridi na upepo. Sasa zingine wewe kuna joto, afadhali joto tu. Ukiingia kwenye nyumba yako kama una AC, ni sisi balani hizo talking tu. Lakini kama si talking kila mwange kwa ametia AC hapa raha mstari. Lakini sisi pia msikitini inshallah karibu mutajazana hapa kwa AC. Ramadhanini tutatoa darasa kwa AC inshallah. Mungu akawaambia ya naru. Ombeni Mungu manake atakadua kali hapo. Maana talking za feni mambo kazi. Ya naru kuni bardan wa salama. Si baridi tu, si baridi nyingine si salama baba.
Hivi sasa Canada kule kuna watu asubuhi wakitaka kutoka mpaka wangojee barafu iyayuke kwenye milango, baridi kisawasawa, wasalama. Kisha Mungu akaongeza, manake Mungu akisema ya naru, e moto, kila moto siku ile marhaba e Mungu. Siku ile ya Nabii Allah Ibrahimu kutiwa motoni, kila moto ulikuwa ni bardan, kwa sababu Mwenyezi Mungu alinena ya naru, e moto. Kila moto akamwambia naam ya Rab. Hakuna moto wa Mombasa, hakuna moto wa Kisumu, hakuna moto wa Tanganyika, hakuna moto wa Zanzibar wala Jamaika. Moto wote ulimwengu ulikuwa bardan. Lakini kisha Mungu akaongezea ni ala Ibrahimu. Ukajulikana si moto wowote, ni huu moto ambao umetiwa nani? Lao Mungu hakusema Ibrahim, basi nyoto zote zingekuwa bardan wa salama. Mpaka leo ingekuwa moto, mtu tu utia mshikaki, uzuia mshikaki ukachoma ndani ya moto, katia na mkono wako. Kwanza ungekuwa hakuna tena kuchoma mishikaki, manake moto umekuwa bardan, utachoma nini mishikaki? Ona nini kubadilisha ile nidhamu ambayo kwamba imefanya nini, imezoeleka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shaat qudratuhu, alitaka kudra yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aingie katika shi'bi Bani Abi Talib. Wajua Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwekewa vikwazo vya kiuchumi. Mnahitaji vikwazo vya kiuchumi? Ha? Sanction. Mwanzo hii ilifanyika, alifanywa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani yeye hafai kununua kwa watu wala hafai kuuziwa kwa watu. Muishi nyinyi tu familia yenu. Ambe nyinyi kina Hashim basi hamununui kwa watu wala hamuuziwi na watu. Huyo ni mtumi. Kwa kosa gani? Kwa kuambia watu qulu la ilaha illallah tuflihu. Ikabidi wakae kwenye Shi'bi Bani Abi Talib. Shi'bi Abi Talib. Wakakaa mpaka ikafika hawana tena chakula, wanakula majani kama wanavyokula mbuzi. Ndio moja iliyomfanya na Khadija ikamwathiri na Abu Talib ikamwathiri. Mtume swalla sallam alikaa na Sayyidatina Khadija miaka 25. Mke miaka 25 hamkujawahi kumwambia kwa nini umefanya kadhaa, kwa nini hukunipikia, kwa nini hukunitandikia, kwa nini, kwa nini. Miaka 25 hawakujalia kuambiana kwa nini. Kisha wewe uje wewe useme na mimi nitaka niwe kama yeye. Wewe siku ya pili tu uniuliza kwa nini. Miaka 25 hawakuwahi neno kwa nini mke wangu, na yule kwa nini mume wangu. Mapenzi ya aina gani hayo? Sasa akuondokee mtu kama huyo, ni majonzi ya aina gani? Abu Talib ambaye kwamba aliwaambia Makureshi, Makureshi walimwambia waonaje tukupe katika mtoto wetu mtakaye utupewe Muhammad tummalize. Kama nyinyi mna wazimu sana, mimi niwape mtoto wangu mumtinde, mimi mnipe mtoto wenu niwalelee, tutakupa na mali. Amwambia mkanipa ulimwengu na kiliomo ndani, sikubali. La usallimuhu li ahadin, siwezi kumpa yoyote. Nafikiria Abu Talib si babake Mtume swalla sallam, ni ami yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Afe ami kama huyo. Basi wengine huja wakawasema Abu Talib hakusilimu, Abu Talib wa motoni. Akhi, wewe takiani mwate na Mtume? Amekuudhi nini huyo Abu Talib? Au kwa kumlea Mtume? Yaani wewe huna hata kuheshimu kwamba huyo alimlea Mtume akamsimamia mpaka Mtume akauita ule mwaka wa 10 amal huzni kwa kumkosa ami yake. Yaani wewe huna hisani ya kumfanyia Mtume ile kumwambia ami yako ataingia motoni. Watakiani wewe ami yako ataingia, wewe mwenyewe utaingia peponi? Yaki, kuna watu wapenda kuzungumza mambo hayawahusu, hayana umuhimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka akaenda Taif, akamtukua Zaid bin Haritha. Huyu alikuwa ni amepewa ni kama mtumwa na Nana Khadija zawadi.
Yaani Mtume amemuoa Khadija, badala Mtume ampe zawadi Khadija, Khadija humpa zawadi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Angalia wake hao. Hao ndo wake huitwa mai koko, kuni koko. Yaani we kula mafuruti tu konde, ukija uswali tarawih kwa uzuri. Ndio Hamid. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtukua Zaidi akaenda naye mpaka Taif. Walipofika Taif alikaa takriban mwaka kulingania watu, lakini hakupata natija. Mwisho wa kwisha wakaamua wampige sasa mawe, wakamchapa sana Mtume sallallahu alaihi wasallam mawe. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameamua arudi zake. Zaidi amuulize, ya Rasulullah, tutakwenda kusema nini Maka? Maka wametutoa, hawatutaki, na Taifa hawatutaki. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambie, ya Zaid, bashir, abshir, tukua bishara. Huku kukataliwa na Maka kukataliwa, hii ni dalili sasa ya Uislamu utadhihiri. Yaani mtu kwa kwenye matatizo na yuwajipa hope, yani yuwajipa bishara. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama tunavyoelewa alijiwa na Jibrili akamwambia Muhammad, Mwenyezi Mungu ameona kaumu zako walivyokufanya, wamekupiga mpaka wamekutoa damu. Huyu malaika wa majabali niko naye hapa, wewe sema tu hivi sasa, wataka tuwasagesage. Angalia Uislamu. Na wewe ukiidai ni kiongozi wa Kiislamu, usiwe kama wale walioeleza Mwenyezi Mungu katika Qurani, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha wakadhalika yafalun. Wasokuwa na imani hufanya hivyo. Akiingia yule aliyokuwa akitambulikana mwanzo asitambulikane, yule alikuwa akijulikana mwanzo asijulikane, yule alikuwa akiheshimiwa mwanzo ala ala ala. Angalia Uislamu umejenga vipi. Hawa wamekupiga wewe, damu bado yatoka, la, usiwafanye chochote. Mtume swalla sallam aingia Maka, fathi Maka, asema man dakhala dara Abi Sufyan fahuwa amin. Ukiingia nyumba ya Abu Sufyan, Abu Sufyan ndo alokuwa mpangiliaji mkubwa akutoe. Alinitoa, lakini mimi simtoi mtu, kwa sababu mimi sikutumwa kulipa kisasi, mimi nimetumwa kuongoza watu. Na hunu ndio Uislamu, na hii ndio tabia ya Kiislamu. Ukimwona Muislamu yoyote akishika mamlaka, akishika madaraka, mwanzo ataka kuwalipa kisasi wale walomuonesha, huyo ana Uislamu jina, hana Uislamu wa kitabia. Tabia ya Uislamu ni kwamba idhhabu fa antumut tulaqa, nendeni mumeachwa huru. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia Jibrili, la, mimi natarajia Mwenyezi Mungu atatoa katika maungo yao wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu hawatomshirikisha na jambo lolote. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaondoka baada ya kumlilia Mwenyezi Mungu katika dua maarufu tumeitaja sana, Allahumma inni ashku ilayka dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala an-nas anta rabbul mustad'afina wa anta rabbi ila man takiluni ila ba'idin yatajahamuni au ila aduwwin mallaktahu amri in lam yakun bika alayya fala ghadabun fala ubali ghaira anna afiyataka huwa awsa'u li, mpaka mwisho wa dua. Na hii dua hii, ule unyenyekevu aliokuwa navyo Mtume swalla sallam na kule kumlilia, ndipo akaundiwa akamwambia, ya Muhammad, ndo beba huzunika, ndo tukupangie bonge la trip. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Zaidi, turudi zetu. Lakini walifika mahala wakaketi, ilikuwa ni nje ya shamba ya watoto wa jamaa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam wa Kikureishi, Utba na Shaiba abna Rabia. Utba na Shaiba hawa waliuawa kwenye vita vya Badr. Abna Rabia hawa ni Makureishi, hawampendi Mtume.
Lakini walipomuona Mtume swalla sallam na hali ile, walikuwa wana mtumwa wao akiitwa Addas. Mtumwa wao akiitwa nani? Addas. Wakamwambia Addas, chukua hunu uteo, tabak kama kibakuli, tukua hichi kibakuli, tia hii zabibu, mpelekee yule mtu pale. Wao wamjua Mtume swalla sallam. Addas akatukua akampelekea Mtume Muhammad swalla sallam. Mtume taabani zaidi, humfutafuta damu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatukua ile zabibu akasema bismillah, akaile ile zabibu. Addas akashangaa sana, hajawahi kusikia mtu yoyote pande hizi akisema bismillah. Addas akamuuliza, ni maneno gani haya unayozungumza wewe? Watu wa huku hawasemi maneno kama haya. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, min aina anta, wewe watoka sehemu gani kwani? Akamwambia, mimi natoka Iraq, Nainawa. Akamwambia sehemu anaotoka arrajulu salih Yunus bin Matta. Addas akamwambia, min aina laka min Yunus bin Matta, umemjuaje wewe Yunus bin Matta? Huku hakuna anayemjua. Akamwambia Yunus fadhaka nabiyun wa ana nabii, huyo ni mtume na mimi ni mtume. Addas mwate aanze kumbusu magoti, ambusu kichwa, huku ule Utba na Shaiba abna Rabia wasema mganga ashatuharibia mtumwa wetu, si tumempeleka mpelekee chakula, angalia anavyombusubusu sasa, ashamuharibu kifikra. Ule kweli ni mchawi. Angalia safari ilikuwa dhahiri yaonekana kukataliwa, lakini Mtume swalla sallam hakuondoka, ila alimpata Adasi akasilimu mbele yake. Adasi ikawa ndio sababu ya kusilimu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atoke zake Taif arudi zake Maka, na huku Mwenyezi Mungu ashampangia Jibril na Mikail waje wamchukue wende katika safari ya Isra na Mi'raji. Kesho usichelewe inshallah, tukuelezee tukio kamili. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Adhani.